Welcome back and thank you for staying with us. New Hope Church Christian Center, in collaboration with Webuye County Hospital, have conducted an exercise of circumcision to more than 200 young men in a step to help parents without enough income to conduct this exercise while advising the parents to invest money in the education of their children. The event witnessed a long queue of residents with the challenges of faraway young people who were circumcised by their parents appeared in Maraka Ward. This situation indicates that many parents cannot afford the cost of cultural circumcision.
Hii ni sixth edition tukifanya matibabu tangu 2018, 2019, 2020 kwa sababu ya COVID hatukuwa nayo, but 21, 22, 23 na hii ni 2024 tumekuwa tukifanya program hii ya free medical camp. Ni kwa sababu tumegundua ya kwamba matibabu ni kiungo cha muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, na tumepatikana tunakaa kwa hali ambayo watu wetu hawajiwezi kupata matibabu ya viwango kiasi. I mean, watu kutoka kila eneo njooni mahali hapa muweze kuhudumiwa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia uweza, madaktari kutoka Marekani, madaktari kutoka kwa kaunti ya Bungoma, watu zaidi ya 60 ambao wako wanahudumia watu mahali hapa. Njooni muwe sehemu ya matibabu haya.
Fika sasa na wamefika mapema sana. Tunataka kushukuru watu wa muji huu. Kufika saa 12:30 watoto walikuwa washaanza kuingia. Kufika saa hizi tuko na watoto karibu 211 ambao wako tayari, ni kwa sababu ya kutahiri leo, na tunajua hizi nambari zitaendelea kuongezeka, na tunaomba ya kwamba tukaje ili tukasaidia watoto wetu wanatahiriwa na watu ambao ni wataalamu, watapewa dawa na watapona. Tutawafuatilia pia hadi kupona kwao.
Na tumekuja kwa sababu ya matibabu ambayo ni ya bure ambayo yanapeanwa na shirika hili la Compel, na baadhi ya services ambazo zinapeanwa hapa ni matibabu kwa magonjwa tofauti tofauti, na pia watoto ambao wamefika umri wa kutahiriwa wameletwa hapa, wanapashwa kutahiri. Na ningependa kusema hivi, wazazi ambao wako na watoto ambao wamefika umri wa kutahiri, ni vizuri walete watoto watahiriwe hapa. Wanatahiriwa bure, watapewa madawa na wataangaliwa, watafuatiliwa waone wanaendelea namna gani mpaka vile watapona. Na hii shughuli ya kutahiri watoto kwa njia ya kisasa inasaidia vitu vingi sana. Kwanza inapunguza mambo ya ugonjwa ambao hupatikana wakati mtoto ametahiriwa maybe kule nyumbani na visu ambavyo ni vichafu.